Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, mambo ni aje mwana AFCON, karibu kwenye PMTV Updates. Na kwenye updates leo hii bwana, tupo na timu yetu ya taifa, tupo na Taifa Stars, tupo na timu ambayo inashiriki AFCON yake ya tatu mfululizo. Yes, najua unashtuka kwamba mfululizo ndio, tukianzia mwaka 2019 na miaka ambayo imefuatia fuatia hapo tukiwa tunaendelea kugusa michuano ya AFCON. Sasa bwana, kwenye michuano hiyo ya AFCON ambayo inafanyika nchini Morocco, ambayo ufunguzi wake utaanza siku ya tarehe 21 ambako mwenyeji Morocco atacheza dhidi ya Komoro. Sasa kumekuwa kama kuna kautamaduni ama kumekuwa kama kuna trend ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, timu za taifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikijaribu kuja na ubunifu mbalimbali wa mavazi ambayo wameyatumia kuyavaa wakiwa wanaelekea nchini Morocco, lakini pia hata walipofika katika hiyo nchi ya Morocco kumekuwa na trend mbalimbali za mavazi. Tumekuwa tukiona trend za mavazi kwa timu kama Mali ambayo anatokea Djigui Diarra, wao wakiwa na ubunifu wao wa mavazi ambao wao wameingia nao, lakini pia tumeona kwa timu kama Benin ambao nao wamekuja na ubunifu wao wa mavazi. Tumeona timu kama Comoros ambao nao pia wamekuja na ubunifu wao wa mavazi, lakini pia tumeona timu kama Nigeria ambao nao wamekuja na ubunifu wao wa mavazi, lakini pia tumeona timu kama Zimbabwe ambao nao pia wamekuja na ubunifu wao wa mavazi. Sasa watu walikuwa wanasubiria kuona Taifa Stars, timu yetu, itaenda na ubunifu gani wa kimavazi kuelekea katika michuano hiyo ya AFCON, yani pale watapofika airport watakuwa wamevalia nini. Bwana, cha kustaajabisha ama kitu ambacho kimetokea ni kuwaona wachezaji wa Taifa Stars bwana wakiwa wanatokea wamevaa tracksuit pamoja na makoti. Yes. Najua nawe unashtuka kwamba kwa ile trend ambayo ulikuwa unaiona, najua kichwani kwako ulikuwa una expectations zako ama ulitarajia kuona Stars nao wakija na ubunifu, lakini cha kustaajabisha Stars wao wameamua kuvalia tu nguo za kimichezo, tracksuit pamoja na makoti ambayo yana logo za TFF pamoja na logo za mtu ambaye amewatengenezea tracksuit hizo pamoja na makoti. Sasa PMTV tukaona isiwe tabu bwana, kwani kuna shida gani? Tuweze kutazama maoni ya watu mbalimbali baada ya ukurasa rasmi wa TFF hapa nchini Tanzania, nikiwa nazungumzia Tan Football huko mjini Instagram, kuposti kwamba Stars imewasili Morocco masaa mawili yaliyopita. Sasa hizi ni baadhi ya comments ambazo zimeweza kuzungumzwa na baadhi ya mashabiki wa Tanzania ama wa Tanzania kuhusiana na muonekano huo wa Taifa Stars. Huyo anaitwa Mzulu TZ anasema, kwani sisi hatuna nguo za asili? Akiwa anauliza kwamba sisi hatuna nguo za asili kwa sababu wamekuwa wakiona mataifa mengi mbalimbali yakiwa yanaingia na baadhi ya nguo zao za asili ili kuonesha utamaduni wa nchi hiyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa MC underscore Kaponda anasema hata vazi la Kimasai au kaunda alafu unavaa na miwani kama system ingetufaa zaidi. Lakini pia huyu anaitwa Baraka JM7 underscore anasema hata Egypt wamevaa traki, akiwa ameweka emoji ya kunyosha mikono, lakini pia akiwa ameweka emoji ya kucheka. Lakini Charit underscore yao yao 21 amesema kama unaenda kuripoti form 5 hivi, akiwa anasema Stars ni kama vile inaenda kuripoti form 5. Lakini pia Msukuma underscore mweusi anasema mbona hii timu haipostiwi hata na CAF, huku akiwa ameweka emoji za kucheka. Lakini amesema naona wanapostiwa tu wengine kama Nigeria, Morocco, Mali, Comoros na Senegal na nchi nyingine tu. Lakini pia kuna huyu anaitwa Fadhil underscore 29 anasema sisi ndo hatuna vazi la taifa. Haya, mwingine huyu anaitwa 0_99 Andrew anasema na tracksuit zetu kama mnaenda Umiseta. Bwana huyu anaitwa Mwashinga JR anasema mnaenda Umitashumta au na hizo ni baadhi tu ya comments ambazo Watanzania wameamua kuziangusha kwenye ukurasa rasmi wa TFF, yani Tan Football huko mjini Instagram, wakionyesha hisia zao kutokana na muonekano wa Taifa Stars. Lakini nikukumbushe tu hii posti imepostiwa ikiwa ina masaa mawili, lakini mpaka sasa ina like 4,000.
248, lakini pia ikiwa na comments 304 na comment 10 ambazo sisi tumekusomea umeziona zikiwa zina mlengo gani. Sasa na wewe pia unatakiwa utuachie mtazamo wako hapo kuhusiana na vazi ambalo Taifa Stars wameamua kutinga nalo Morocco. Wapo ambao wanashauri kwamba bora tungevaa Kimasai, wapo ambao wanasema bora tungevaa kaunda suti. Wewe ulitamani kuiona Taifa Stars imevaa vipi? Ama wewe hiyo sio michongo yako, wewe unachotaka kuona ni timu tu ikifanya vizuri kwenye pitch. Lakini pia kati unaacha comment yako hapo, usisahau website ya kufanya bashiri zako ni moja tu, nayo si nyingine bali ni pmbet.co.tz, kwa sababu huko ukifanya bashiri zako hutoishia kupata pesa peke yake, bali utaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo itatoka kila baada ya wiki 5. Hii ni weekend, fanya bashiri zako za mechi nyingi kadri uwezavyo ili uweze kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 pamoja na pesa taslim. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.